Kaunti ya Baringo, mvutano kuhusu kutakapojengwa chuo kikuu cha Baringo umechukua mkondo mpya baada ya wakazi wa kijiji cha Kapsoo kupinga kubadilishwa kwa taasisi ya mafunzo ya kiufundi kuwa chuo. Bunge la kaunti ya Baringo tayari lilikuwa limepitisha mswada kuwa chuo hicho kijengwe katika eneo la Chemeron iliyoko katika Baringo ya Kusini. Victor Ogale na taarifa zaidi.
Bango hili nje ya lango la chuo cha mafunzo ya kiufundi ya Baringo linatoa agizo kuwa hakuna mkutano utakaoendelea. Ni agizo lililoelekezewa kwa mwakilishi wa wodi ya Kapro Peter Solomon Chemjor na wakazi wa kijiji cha Kapsoo waliotaka kukutana kujadili swala la ni wapi chuo kikuu cha Baringo kitajengwa. KTN News imepata nakala ya barua iliyoandikwa na Wizara ya Elimu ikikubali kubadilishwa kwa taasisi ya kiufundi iliyojengwa mwaka wa 1984 na Rais mstaafu Daniel Moi hadi chuo kama ilivyopendekezwa kwayo na mbunge wa Baringo ya Kati Sammy Mwaita. Agosti mwaka jana, mwakilishi wa wodi ya Ilchamus Wesley Lekakimon aliwasilisha mswada kwenye bunge la kaunti hiyo ambapo ilikubalika chuo hicho kijengwe eneo la Chemeron, Baringo Kusini.
Kama wamelazimisha kabisa isikue Chemeron, then sisi tukae chini tupee pahali pa kujenga. Sio yeye kutuambia sisi weka hapa. Yeye hana ruhusa ya kuja kutupangia mambo yetu.
Mheshimiwa Mwaita akuje chini, tukae pamoja, tupange kazi pamoja. Isikuwe ya hii kwenda kuandika yeye peke yake karatasi huko Nairobi.
Wakati wa ziara yake naibu rais William Ruto wiki mbili zilizopita alinukuliwa pamoja na mbunge wa Baringo ya Kati Sammy Mwaita wakisema kuwa chuo hicho kiwe Kapsoo kinyume na matakwa ya wakaazi na seneta wa Baringo Gideon Moi.
Deputy President, usidanganywe na Mwaita kwa maana yeye ametosheka, hana hata watoto ya kuja kusoma kwa hii university.
Kutoa technical lenye mzee the retired president of the Republic of Kenya Mzee Daniel Toroitich arap Moi aliweka, hakuwa mjinga.
Akizungumza na KTN News kwa njia ya simu, Sammy Mwaita amedokeza kuwa lengo lake ni kuhakikisha kuwa hadhi ya chuo cha mafunzo cha Baringo kimepanda hadi chuo kikuu. Suala hili la ni wapi chuo kikuu cha Baringo kitajengwa limeanza kuchukua mkondo wa kisiasa, huku wakaazi wa kaunti hii pamoja na viongozi wa kisiasa kutoka kaunti ya Baringo wakiwa na hisia tofauti la ni wapi chuo hicho kitajengwa au pahala chuo hicho kilipaswa kujengwa. Victor Ogale, KTN News, Kapsoo, kaunti ya Baringo.